Hiyo ni kwamba Mahakama Kuu Ijumaa itatoa uamuzi wake iwapo itawasilisha kesi iliyowasilishwa kupinga mchakato wa kumtimua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua kwa jaji mkuu ili kutenga idadi isiyo sawa ya majaji kubaini swala hilo. Na wakiwa mbele ya Jaji Lawrence Mugambi, mawakili wa upande wa mashtaka wameshikilia kuwa mchakato huo umezua maswala mazito ya kikatiba kuhusiana na utaratibu wa kupokea maoni ya wananchi na kubanduliwa kwa naibu rais, ambao majaji zaidi ya mmoja wanastahili kusikiza kesi hiyo. Aidha, wametaka kesi hiyo iharakishwe. Hata hivyo, upande wa utetezi umepinga ombi hilo ukishikilia kuwa hakuna mapya mazito yaliyoibuka kisheria na pia kutaka zaidi ya kesi 20 zilizowasilishwa kwa kuunganishwa.
This petition and our motion seeking conservatory orders, which the argument on the conservatory orders application will go to great lengths in arguing these issues. We would like to do that before a bench of more than one judge, an even number. The fact that you may have the numbers does not entitle you to impeachment. There has to be proof of gross violation of the Constitution.
So they are legitimate constitutional proceedings, properly within the province of another arm of government. So, my Lord, granting conservatory orders will violate the doctrine of separation of powers.